Bwana asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni kwa ibada yetu ya Kiswahili na tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, tunanyenyekea kwa uwepo wako asubuhi ya leo. Twaliinua, twalihimidi jina lako litakatifu, tukisema kwamba wewe pekee wastahili sifa, utukufu na heshima. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa nafasi hii umetujalia ili tuweze kukongamana pamoja, tuweze kukushukuru, kuinua na kulihimidi jina lako na pia kupata baraka kutoka kwako Bwana. Tujikabidhi mikononi mwako tunapoanza hili ibada, tukiomba uandamane nasi tukiwa mwanzo, tukiwa katikati, hadi tukiwa tamati. Bwana, yote yafanyike kuliinua na kulihimidi jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini. Ningeomba tusimame ili tuweze kuimba wimbo Karibu na Wewe.
Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Mimi nasafiri duniani, pa kupumzika sipaoni. Nilalapo niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu, na kwa nguvu zangu nikusifu, kwamba uwe maji ya wokovu. Mashakani niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu, na nyumbani mwetu Baba yangu, sikikoma hapa siku zangu, kwa furaha niwe pamoja na wewe, karibu kabisa Mungu wangu.
Tutapata mwito wa kuabudu kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 4. Kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Wakati huu nitaalika kikundi cha sifa na kuabudu, alafu tutaendelea kutoka pale.
Haleluya. Yesu ni mfalme, Bwana wa Worship you, Lord.
We give all the glory.
Haufananishwi na chochote Bwana. Oh, uinuliwe.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe Mfalme.
Oh, ulinganishwe Bwana.
Unastahili sifa na utukufu Bwana. Hakuna mwingine ila ni wewe Mfalme.
Haleluya.
Haufananishwi Bwana na ulinganishwi na kitu chochote kwa hii dunia Bwana.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Tunakushukuru na tunakuabudu Bwana. Uinuliwe, uinuliwe Yesu. Tunakuabudu, tunasema wewe ni Bwana, uinuliwe na usujudiwe. Haufananishwi na chochote Yesu. Tunakiri na tunasema wewe haufananishwi na chochote katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya.
Fananishi na yeyote Bwana.
Haleluya, tunakuabudu.
Unastahili sifa na kuabudiwa Jehova, katika jina la Yesu tunaliinua jina lako.
Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine.
Tuamini na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, tuko chini ya miguu yako Mfalme asubuhi ya leo tukikuinua na tukilihimidi jina lako, tukisema ya kwamba hakuna Mungu mwingine ila tu ni wewe, Mfalme wa ajabu. Tunanyenyekea chini ya miguu yako Bwana, tukitaka kuungama dhambi zetu mbele zako Bwana, kwani sisi ni watenda dhambi mbele ya macho yako Mfalme. Tumenenda kinyume na mapenzi yako, tumenena kinyume na mapenzi yako, tumetafakari kinyume na mapenzi yako Bwana. Tunaomba ya kwamba ukatusamehe na ukatuosha na damu ya mwanao Yesu Kristo, ili Bwana tukakubalika mbele ya macho yako Mfalme, kwa sababu unasema kila ambacho kinaweza tutenga sisi na wewe Bwana ni dhambi tu, Mfalme wa ajabu. Na ndio maana tunaomba kutakaswa na wewe na kuoshwa na damu ya mwanao Yesu Kristo, ili Bwana ukakubali dhabihu ambayo tunaenda kukutolea asubuhi ya leo, dhabihu ya sifa, Dhabihu zote ambazo tutakutolea asubuhi ya leo Bwana, ukazikubali mfalme wa rehema. Tuko chini ya miguu yako mfalme, tukikabidhi nchi yetu mikononi pako mfalme, tukiwakabidhi viongozi wetu ambao umetupa wa kitaifa mfalme, na hata wale wa majimbo mfalme wa rehema, uweze ukawafikishia neema yako. Tunaombea baraka zako na nguvu zako mfalme. Tunaomba ya kwamba ukawaongoza, ukawalinda Bwana, ukawapa hekima itokayo juu mbinguni mfalme, ili wakaweza kutuongoza kulingana na mapenzi yako Bwana. Tunawakabidhi wote mikononi pako Bwana. Wauguzi wote tunawakabidhi mikononi mwako mfalme, tukuombea baraka zako na nguvu zako na ulinzi wako mfalme, tunapoendelea kukabiliana na janga hili la korona mfalme katika nchi ya Kenya. Ukawalinda na ukawahifadhi Bwana, ukalinda jamii zao, ni kwa sababu wewe ni Mungu aishie milele Bwana. Endelea kutulinda Bwana, endelea kutuhifadhi. Tunaikabidhi kanisa lote la Yesu Kristo mikononi pako mfalme, kanisa lote la dunia yote Bwana wa mbinguni, ambapo unaabudiwa kwa kweli na kwa roho Bwana wa mbinguni. Tunaomba ya kwamba wewe Roho wako Mtakatifu Bwana akashuka na akachukua nafasi yake katika kanisa lako Bwana. Tunawaombea viongozi wote wa kidini Bwana, ukawabariki na ukawaonekania, ukawaongoza na Roho wako Mtakatifu Bwana, ili mfalme waweze wakafikisha ujumbe na wakafanya kazi ambayo Bwana umewapatia. Nasi tusaidie Bwana kutumia karama ambazo Bwana umetupatia, ili kwa utukufu wa jina lako Bwana wa mbinguni. Tunakuhimidi na tunakuinua, ni kwa sababu hakuna Mungu mwingine ila tu ni wewe Bwana. Tunazikabidhi jamii zetu mikononi pako Bwana. Wewe ndiye mwanzilishi wa jamii Bwana wa mbinguni. Tunaomba ya kwamba ukakumbuka wa jamii zetu Bwana. Kumbuka wazazi wote, ukawapa neema yako na nguvu zako Bwana. Wanapoongoza jamii mfalme wa ajabu, uweze ukawaongoza mfalme wa ajabu. Tunaomba uhusiano mwema kati ya wazazi na watoto Bwana. Tunaomba uhusiano mwema kati ya mume na mke mfalme wa ajabu. Tunaomba uhusiano mwema wa kila mmoja mfalme wa rehema, ni kwa sababu wewe ni Mungu aishie milele. Tupe jamii njema Bwana wa mbinguni. Bariki jamii zetu mfalme, na uweze ukajidhihirisha katika jamii zetu Bwana, ni kwa sababu hakuna Mungu mwingine ila tu ni wewe mfalme. Tunataka kuikabidhi ibada ya siku ya leo mikononi pako Bwana, tukiomba kuongozwa na Roho wako Mtakatifu mfalme. Tunaomba ya kwamba Bwana ukachukua nafasi yako mfalme katika ibada ya siku ya leo. Atakayesimama ili kunena mausia yako Bwana wa mbinguni, tunamwombea neema yako na nguvu zako Bwana. Tunaomba ya kwamba maneno ya kinywa chake Bwana na tafakari ya moyo wake mfalme, ya kwamba zikakubalika mbele zako Bwana wa mbinguni. Atakaposimama kunena mfalme, wacha anene yale ambayo umemtuma nayo siku ya leo Bwana, ni kwa sababu tunao uhakika ya kwamba uko na neno letu asubuhi ya leo. Njoo Bwana ukatunenee, sisi tuko tayari kumega mkate wako Bwana kupitia kwa mtumishi wako mfalme, hata utakapomtumia kutupakulia Bwana, ni kwa sababu wewe ni Mungu aishie milele. Tunajiachilia kwako Bwana, utupe mwanzo mwema, kati njema na hata tamati njema mfalme. Utakapoona tamati ibada ya siku ya leo, takushukuru na kuliinua jina lako Bwana, ni kwa sababu wewe ni Mungu aishie milele. Wabariki wote wanaotutazama, uweze ukawafikishia neema zako na ukawabariki Bwana. Na tumeomba hayo yote tukijua kwamba umetusikia, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kuomba hata na kuamini. Zote tushiriki katika sala la Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata na hata milele. Amina.
Tuwashukuru sana kikundi cha sifa na kuabudu kwa vile mmetuongoza vyema. Asante ndugu Ngure kwa maombezi. Wakati huu nitamwalika mtumishi wa Bwana Mwinjilisti Muriithi aweze kuombea watoto. Karibu ndugu.
Bwana asifiwe watoto. Tunashukuru sana tukimuona kule nyumbani, na asante kwa kukubali kuwa nasi katika ibada hii, na pia wale wako nyumbani wanatuangalia wote tunashukuru kwa sababu ya kukubali kuwa pamoja nasi. Mungu anapenda watoto na tunashukuru kwa sababu Tukimuona watoto tunaona nyinyi mko wa maana sana na nyinyi ni washindi. Tutasema imani ya mitume na ninauliza tusimame ili tukaweze kusema imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyeshukuriwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amina. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa sababu ya baraka zile unatupatia, hasa kipawa cha watoto. Twashukuru jina lako. Tunajua kwamba watoto ni kipawa kutoka kwako, na tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Tuomba ya kwamba ulinde watoto hawa wetu, uendelee kuwainua, uendelee kuwabariki. Hakika wamekaa mwaka mzima nje ya shule, na tunakushukuru kwa sababu ugali uko pamoja nao. Tangu janga la korona liingie katika nchi yetu, Mungu wa rehema, tumekaa na watoto na Mungu wa rehema umewalinda. Tunasifu jina lako tukisema kweli Mungu wewe ni Mungu na ugali unawapenda. Tuomba hata wakati uendelee kuwalinda, uwatendee mema. Hakuna mtoto wetu atapata janga hili la korona. Hakuna, Mungu wa rehema, mtoto wetu atakufa, kwa sababu Mungu ugali unapenda watoto. Tunakushukuru kwa sababu unawapenda na pia sisi unatupenda kama wazazi. Tunaomba Mungu wa rehema uendelee kuwabariki hata wale wamerudi shule. Mungu wa rehema endelea kuwabariki na uendelee kuwatendea mema, na Mungu wa rehema waendelee kuona ushindi wako. Ni asanti kwa sababu hawatapata shida shule, kwa sababu Mungu utakuwa pamoja na wao. Ni asanti kwa sababu utatenda watoto mambo mema, na pia sisi tunakugoja. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen.
Asante mtumishi kwa hicho kipindi. Sasa tutaingia kwa kipindi kingine cha masomo ya Biblia. Somo la kwanza tukisomewa naye Rosemary Muriithi na somo la pili tukisomewa naye Sharon Wanjiku. Karibuni wasomaji.
Bwana asifiwe. Somo la kwanza litatoka katika kitabu ya Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango ni wa 20 kuanzia 15 hadi 23. Nami nitakayesoma jina langu ni Rosemary Muriithi. Asubuhi njema, nimeokoka. Ikiwa mmepata, tutasoma kwa neema. Akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu bali ni ya Mungu. Kesho shukueni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia Seiri, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakao Yerusalemu, wakimsujudia Bwana. Na Walawi wa wana wa Kohathi na wana wa Wakorathi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda na wenyeji wa Yerusalemu.
Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri ya watu, wakaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziayo juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu na mweziwe. Bwana abariki somo lake.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Somo la pili linatoka Warumi 8 mlango wa Warumi 8:31 hadi 39. Kwa majina naitwa Sharon Wanjiku, na tusome. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nini atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amekufa katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo, 39 na ndio ya mwisho, wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana abariki masomo yote mawili.
Asanteni sana wasomaji wetu Rosemary na Sharon kwa kusoma kwa ustadi wa hali ya juu. Sasa tutaingia kipindi kingine ili tuweze kusikia neno la Bwana. Ningeomba tusimame tuweze kuimba wimbo Mteteeni Yesu, kutayarisha nyoyo zetu ili tupokee neno.
Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, twasema ni asanti kwa sababu ya siku ya leo. Asanti kwa ibada hii ya Kiswahili, tunashukuru jina lako. Asanti kwa kutuleta ili tusikie neno lako. Mungu wetu, twaomba ya kwamba usungumze nasi na sauti yako Bwana tuisikie, tutoke hapa tukiwa tumebarikiwa na wewe. Asanti kwa wale wanatutazama wakiwa nyumbani, wale wako hapa kanisani. Mungu wa rehema, tunakushukuru kwa sababu tutatoka na neno lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tukae kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine mwema Mungu ametuleta ili tukaweze kusikia neno la Bwana, na ninajua Mungu ako na jambo ametuleta ili tukaweze kusikia sauti yake. Jina langu ni Daniel Muriithi, natumika kanisa hili la PCEA Bahati Martyrs kama mwinjilisti, na inashukuru Mungu kwa sababu ya kuniokoa. Aliniokoa nikiwa mtoto mdogo wa darasa la 5, na inashukuru Mungu kwa sababu amejua kuokoa na anajua kudumisha. Nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nami, ametembea pamoja nami katika safari hii ya wokovu, na ninamshukuru kwa sababu ameendelea kunibariki. Wakati huo nilikuwa mtoto mdogo, saa hii nimekuwa mzee, kwa sababu ninaendelea kuzeeka nikijua ya kwamba Mungu angali ako na kusudi jema maishani mwangu, nikijua ya kwamba ushindi unapatikana kwa Bwana. Sijashinda vita, ningali safarini nikijua ya kwamba Bwana ataniongoza. Mwanzo wa mwaka huu Mungu alitupatia mada ambayo imekuwa ikituongoza mwaka huu mpya, mwaka wa 2020, na tunashukuru kwa sababu Mungu alitupatia neno la kushibua visima, kushibua visima sababa zetu. Mungu ametusaidia mwezi huu wa Novemba. Mungu anaendelea kutukumbusha mambo ya kushibua visima tukipitia kushinda changamoto. Kila mtu hapa anaweza ambiwa, anaweza sema changamoto zile anapitia. Kila mtu ako na changamoto zake. Mimi niko na changamoto zangu, wewe uko na changamoto zako, na Mungu anatukumbusha ya kwamba hata kama kuna changamoto tutashinda hizo changamoto. Hilo ni neno kubwa Mungu ametupatia. Ametupatia mada mzuri sana ya kwamba tutashinda changamoto. Ni mengi mingi sana changamoto tuko nazo, lakini changamoto tuko nazo maisha haya ambayo tunaishi, lakini jambo mzuri ni kwamba Mungu ametuahidi hatatuacha mpaka mwisho wa dahari. Hilo ni neno kubwa ambalo linatuweka nguvu ya kwamba hata kama changamoto ziko, Mungu ako hapa na atakuwa atatushindania hizo changamoto na tutaendelea mbele kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Katika changamoto kuna watu wamekuwa na changamoto kama Isaac. Tunajua ya kwamba Isaac alikuwa na changamoto shughuli mzima, lakini yeye hakukata tamaa kwa sababu alijua Mungu wake atakuwa pamoja na yeye. Hata wewe uko nyumbani, pahali pote uko na nyinyi mko kanisani, changamoto siko, lakini sisi ni washindi. Ni vizuri kujua ya kwamba sisi ni washindi. Mimi ni mshindi hata kama changamoto siko, Mungu ananisaidia na nitashinda. Na mada ya leo ile Mungu ametupatia siku ya leo ni kutafuta ushindi. Kutafuta ushindi. Kumbe ushindi unatafutangwa. Huwezi pata ushindi tu, ni lazima utafute ushindi. Na hiyo ni kusema nini? Ukitafuta ushindi, kuna mashindano ambayo tunaenda na tunataka sana kuangalia mpira. Kuna Man U, kuna Manchester, watu kila mtu ako na ile anashangilia kwa sababu kuna mambo ya watu hao wanatafuta ushindi.
Kuna wakati kuna kuaga unaitiwa kazi pahali fulani, ukafanya interview na mtu anafurahia sana, mtu anaenda, na wakati unatangazwa ya kwamba wewe umekuwa mshindi, unafurahi naye, kwa sababu lazima uende ukatafute ushindi. Kwa hiyo interview lazima uende pale ili utafute ushindi. Hapo ndio tunasema mambo ya kutafuta ushindi. Kutafuta ushindi kwingine ni wakati kama unataka kuongoza nchi yetu ya Kenya. Tuna mwaka wa 22, kila mtu ametazamia na tunaangalia kutakuwaje, na watu wameanza kujitokeza wajue ya kwamba mimi nitakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu wamejitokeza kwa sababu wanakuja ili watafute ushindi. Wagavana wameanza kujipanga, waseneta wote wameanza kujipanga kwa sababu utafute ushindi. Hata ushindi wa mbinguni ni lazima tutafute. Hata ushindi wa huko mbinguni lazima tutafute. Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: kwa maana Bwana Mungu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Kwa maana Bwana Mungu ndiye awaandamaye kwenda kuwapiga kuwaokoa ninyi. Ni kweli tuko na shinda, kila mtu ako na changamoto, mambo imekuwa mazito sana. Kama hiyo tunasema janga la corona, tunashindwa tutafanya nini? Unaposikia madaktari hata wale wanatutibu ndio hawa wanakufa. Unasikia watu wameongezeka sana, hata kanisani hata watu wanakufa kwa sababu ya hili janga la corona. Sasa tumefika pahali tumeingiwa na wasiwasi, tunashindwa kutakuwaje. Lakini Biblia Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 4, Biblia ikasema kwa maana Bwana Mungu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Shida ile tuko nayo, tumekataa kuandamana na Mungu. Tukiandamana na Mungu hakika tutashinda. Ni vizuri kuandamana na Mungu ili huyu Mungu aende akatupiganie. Wale mnatuangalia mkiwa pale huko na nyinyi pia mko hapa kanisani, ni vizuri kuandamana na Mungu. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuandamana na Mungu kwa sababu ukiandamana na Mungu hakika atakupigania hii vita. Vita ni mikali, vita ni vikali, lakini kwa sababu wewe unataka kutafuta ushindi, ili utokee kama umekuwa mshindi, lazima uandamane na Mungu. Vita hii Mungu atatuokoa, tutatoka tukiwa washindi. Katika somo letu la kwanza ambalo tumesoma Mambo ya Nyakati wa Pili 20:15 mpaka 23, tunaangalia mtu hapa ambaye alikuwa anaitwa Yehoshafati. Yehoshafati, ukisoma hapa mstari wa kwanza inasema wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Mstari wa pili inasema wakaja watu waliomwambia Yehoshafati, jeshi kubwa linakuja kuwapiga. Yehoshafati akaambiwa na watu ya kwamba sasa mambo sio mazuri, mambo sio mazuri. Yehoshafati akaambiwa sasa sio kuzuri, kuna jeshi kubwa ambalo linakuja, adui amekuja, amekuja adui amekuja ili apige nchi, apige Yehoshafati. Lakini neno linanifurahisha sana. Wakati Yehoshafati aliposikia hivyo, aliogopa, akaogopa. Yehoshafati akaogopa, akaelekeza uso wake chini amtafute Bwana. Hili ni neno mzuri wapendwa, ya kwamba Yehoshafati Aliposikia vile jeshi kubwa limekuja, vile adui amekuja, yeye akajua njia. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Wakati umepatwa na shida, wakati wewe umesikia kwamba mambo imekuwa mazito, unaangalia nani? Yehoshafati akaelekeza uso wake chini, akamuomba Bwana ili ampiganie vita. Yehoshafati alijua hakuna mtu mwingine anaweza mpigania vita, ni Mungu peke yake. Hata hii adui ambaye amekuja, hili janga la korona, wabao madaktari wetu wamekufa, watu wengi ni wagonjwa, na mambo hata tunasikia kwamba ugonjwa huu unaendelea kuenea. Hii ni jamii ya adui ambaye amekuja, lakini Yehoshafati akajua, yeye akaelekeza akauelekeza uso wake chini, akaomba, akaambia watu wangu tuombe. Akawaonyesha kile kizuri ni kuomba, kwa sababu hapo ndio Mungu atatusaidia. Nilikuwa nikijiuliza, wakati wewe unapata shida, kwa sababu shida zimekunja, tuko na changamoto familia. Wakati hili adui alikuja, anaitwa janga la korona, aliingia, watu wengine walifutwa kazi, na kwa sababu mwanaume ama baba ya watoto haleti kitu, kukawa na shida nyumbani, kukawa na shida kwa sababu hakuna kitu, familia ikakosana, kukawa na mambo mengi ambayo iliendelea. Kule ulikuwa unafanya kazi ukafutwa kwa sababu ya hii adui ambaye amekunja, ambaye anaitwa janga la korona. Mungu atusaidie wakati vita inakuja, wakati unakimbilia nani? Jiulize wewe unakimbia kwa nani? Wakati mwingine tunakimbilia watu wetu, lakini wanatutupa, wanataka, hawataki kutuona. Hata tukisema tunafanya harambee ili tulipie mtu pesa ya hospitali, hawakuna kitu wanakufanyia, wanakutorokea. Hata marafiki zako wanakutorokea kwa sababu uko na shinda. Yehoshafati akajua, agatazame Mungu, alilie Mungu ili ushindi upatikane. Sisi wakati tunasema kutafuta ushindi, lazima tujue ushindi wetu tunautafuta kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ushindi wetu tunautafuta kwa Mungu. Wewe kama unatafuta ushindi pahali pengine, ole wako, utashindwa, kwa sababu ushindi wetu tunautafuta kwa Mungu. Tusiutafute kwa serikali. Serikali hata imeshindwa. Hata wanasema NHIF sasa haifanyi kazi. Mambo imekuwa mazito. Hatujui, hata hatujui hii mask kama watapeana. Lakini ni vizuri tujue, tutafute ushindi wetu kutoka kwa Mungu. Wapo tunasoma Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 15. Biblia inasema, akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati. Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu bali ni ya Mungu. Hili ni neno kubwa ambalo linatupa tumaini ya kwamba Bwana awaambia hivi, msiogope. Ni kweli mumekosana kama mwanaume nyumbani kwenu, mumekosana na familia yako, mambo imekuwa mazito. Hii mambo imekuwa mazito, hata tukiangalia maisha imekuwa gumu, hatujui tutaenda wapi. Lakini Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili. Msiogope kwa sababu korona inamalizwa, tunaambiwa tutamalizwa, tunaambiwa tutakuwa tunashukuliwa hapa na mkokoteni tukipelekwa mazishi. Lakini jeshi hata kama ni kubwa, vita si vyenu bali ni ya Mungu. Ni vizuri tuwe na dhati tumaini. Mungu ndiye atatupigania vita. Vita ni Mungu atapigana. Sisi tutatafuta ushindi, Lakini tutautafuta kwa Mungu. Vita si yenu, vita si yenu, bali ni ya Mungu. Hili ni neno la kutupa tumaini wakati huu, kwa sababu hakuna haja ya kupigana wewe. Wewe hakuna haja, tafuta Mungu, ushindi utapatikana kwa Mungu. Mstari wa 17 unanifurahisha sana. Hamutahitaji kupigana vita, jipangeni. Hey. Hamutahitaji kupigana vita nyinyi, jipangeni. Simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Wapendwa wa Bahati, hatutapigana, tujipange tu, Mungu atupiganie. Bwana asifiwe. Tusipigane tena. Tumepigana tena, tumekuwa watu wa kupigana, lakini Mungu ametuambia ya kwamba hamutahitaji kupigana vita. Hamutahitaji kupigana vita. Jipangeni. Ya, wewe ujipange. Nasikiaga watu wa siasa wakisema tumejipanga. Tumejipanga. Nasikia hata jipange. Na Mungu anatuambia kwamba jipangeni. Hata wewe jipange. Hata kama ni huyu mambo tumeambiwa ya janga hili la corona. Wewe jipange na kuosha mikono. Jipange na mambo ile inahitajika. Vaa barakoa. Vaa barakoa na ungoje Mungu, umuombe, ushindi utapatikana kwa Mungu. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana. Kuna kujipanga na kuna kusimama. Yes, ujipange alafu usimame ukauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nawe. Mungu atatupigania vita. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Msiogope. Hata kama kunaambiwa tutakufa sote. Mungu yuko nasi na anatujua. Hatujamaliza ile kazi Mungu ametupatia. Kwa hivyo usikae pale. Watu hata wameogopa, hata hawezi kuja kanisani kwa sababu watakufa. Lakini nataka kukuambia usiogope. Kuja uombe Mungu wako, mwambie Mungu, mimi ninakuhitaji kwa sababu ushindi ninatafuta kwako. Bwana asifiwe. Ukitafuta ushindi kwa Bwana, hakika mambo yako yote itakuwa sawa. Ni vizuri. Mambo matatu nataka tuangalie ni kwamba ili tushinde huyu adui ambaye amekuja, ni vizuri tuangalie, ni vizuri ukubali huyu Mungu akushindanie. Ni vizuri ukubali huyu Mungu akushindanie, kwa sababu Mungu akikushindania mambo yako yote itakuwa sawa. Hata kama uko na woga, hata kama unasikia huna nguvu, unasikia kama mwisho wako umefika, akubali Mungu akupiganie. Yehoshafati akajua kabisa yeye ni mnyonge, yeye hana nguvu, lakini akaitisha nguvu kutoka kwa Mungu. Wapendwa wa Bahati na wapendwa wale mnatusikia kule muko, ni vizuri tujue na tukubali Mungu atupiganie hii vita. Ni vizuri pia, pointi ya pili, ni vizuri pia uangalie, umkubali Mungu. Ni vizuri uweke tumaini lako kwa Mungu. Hata kama mambo itakuwa mazito namna gani, ujue ya kwamba uweke tumaini yako kwa Mungu. Mambo ya tatu ni kwamba wewe uaulize Mungu akusaidie. Mungu akusaidie, kwa sababu huwezi hii vita peke yako. Mungu akusaidie, na akikusaidia hakika utakuwa mshindi. Ninaenda nikimaliza pale tumesoma neno la pili, Warumi 8 mstari wa 31 mpaka 39. Mstari wa 31 unasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Wewe uko hapo nyumbani unalia, unaona kama watu wako wataisha. Maybe ulipatwa na hii ugonjwa na ukaona ya kwamba watu wenu wote wataisha. Neno ni kwamba basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni nini unaogopa? Hata hii korona haitakumaliza kwa sababu Mungu ako nasi. Hakuna kitu kubwa, kwa sababu ushindi wetu tunatafuta kwa Mungu. Tutabarikiwa, tutatokea tukiwa washindi. Mstari wa 35, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shinda au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Ni nini hii? Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Mambo mingi Mungu atatutendea. Ametutendea. Ile miaka uko nayo, ni Mungu amekufikisha hapo. Ni Mungu anajua njia yako. Ni Mungu anajua hata kule unaenda. Ni nini hii imekuja ya kututenga na upendo wa Kristo? Ni nini hii imekuja ya kutuletea shinda hata hatuwezi kuja kanisani kwa sababu korona imekuja? Ni nini hii imekuja kututenga na upendo wa Kristo? Hii adui mkubwa amekuja, anaitwa korona, ametutenga na upendo wa Kristo, lakini ameshindwa katika jina la Yesu. Sisi tunatafuta ushindi kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Sisi ni zaidi ya washindi. Kanisa, ambia huyo mwingine, sisi ni zaidi ya washindi. Ambia mtu, wewe ni zaidi ya mshindi. Sio mshindi pekee, wewe ni zaidi ya mshindi. Na sasa kama mimi ni zaidi wa mshindi, ni nini hii itaniletea shinda? Ufunuo wa Yohana 20:10 inasema hivi, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kila Mungu anataka utafute na ukae nayo ni kuwa mwaminifu. Hata kama itafika wakati utakufa, kwa sababu hatutaishi hapa milele. Hata kama siku itafika twende, Biblia inatuambia kwamba uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Mungu ametuahidi ya kwamba atatupatia taji ya uzima, na hiyo ndiyo tunatarajia, ndiyo tunatafuta, ndiyo tunatafuta ushindi, kwa sababu kila mtu hapa anataka kupewa hiyo taji ya uzima. Nawe utapewa ukifanya nini? Utapewa ukiwa mwaminifu mpaka kufa. Wale watakufa na korona, wale watakufa na magonjwa mengine, kwa sababu magonjwa mengine iko. Wewe uwe mwaminifu hata kufa na utapata taji ya uzima. Hiyo taji ndio tunatarajia. Wewe ukiwa nyumbani, tunatarajia kupata hiyo taji, kwa sababu tumetafuta ushindi, na hiyo ushindi ule tutapewa ni kupewa taji ya uzima. Hakuna kitu kizuri kama wewe ukishinda vita ya dunia hii, na wewe upewe uende juu, upewe taji ya mbinguni. Tuendelee kutafuta ushindi kwa sababu Mungu ako pamoja nasi, na Mungu ametuahidi ya kwamba atatushindania hii vita. Tusimame tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, twasema ni asante kwa sababu ya kunena nasi. Umetukumbusha ya kwamba tusiogope kwa sababu uko pamoja nasi. Umetuambia tusimame tuone vile utatuokoa. Bwana, tunakushukuru kwa sababu hata tukitoka duniani hii utatupatia taji ya uzima. Hiyo ndio tunatarajia baada ya kupiga vita hii, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Kanisa, tunashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu. Neno tumesikia, lakini sasa ni wakati wa kutolea Mungu.
Kwa sababu Mungu ametubariki na vipawa mingi, ametubariki na fungu la kumi, ametubariki na mambo mingi. Sasa ni wakati wa kutoa. Tuko na till number pale kwa screen, na pia tuko na account ambayo unaweza tuma pesa yako na itafika. Na sasa nawe kama uko hapa karibu, unaweza kuleta kipawa chako hapa kanisani letu la PCEA Bahati na pia utabarikiwa. Tusimame tuombee matoleo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante kwa vile umetupatia vitu mingi na ndio tunakuletea ili tukupatie shukrani. Tunakushukuru kwa sababu Bwana unatupenda. Bariki wale wametoa na wale hawana wakati huu, uwabariki ili wakati wa mwingine watoe, kwa sababu wewe ndiye umetuamuru tuwe tunakutolea. Asante kwa kunena nasi, asante kwa baraka zako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen. Mubarikiwe sana na Mungu aendelee kuwainua. Nyinyi ni watu wa Mungu. God bless you.
Asante sana mtumishi wa Bwana ndugu Muriithi kwa vile Mungu amekutumia ukafikisha ujumbe wake kwa njia njema. Sasa tumefika kikomo cha ibada ya Kiswahili. Ningetaka nichukue hii nafasi kuwashukuru wote ambao wamejumuika pamoja nasi mtandaoni na katika ile mtandao yote ambayo mmeshiriki pale. Tumefurahi kuwa pamoja nanyi. Aliyewaongoza katika hii ibada jina ni James Nderitu Wamunyu. Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Tumalizie na neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, mpenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sasa na hata milele. Bwana awabariki na awashindanie katika vita vyenu. Asante.